Kazi hii inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Fanya subira kweli kweli juu ya yale yatakayokukuta. Katika safari yetu ya mkoa wa Kagera kulikuwepo na raha mbalimbali, lakini pia kulikuwa na karaha. Na siku zote hakuna utamu wa moja kwa moja, hakuna raha ya moja kwa moja, lakini raha zilikuwa ni kubwa na ni nyingi. Tarehe 5 mwezi huu wa kwanza Januari mwaka huu 2014 tulisafiri saa 9 usiku kutoka katika msikiti huu Masjidul Ihsan eneo hili la Vetenari kuelekea katika mkoa wa Kagera, ambapo umbali wake takriban kama sio basi ni zaidi ya kilomita 1500 kwa gari. Tukalala katika mkoa wa Shinyanga, tukapokelewa na Waislamu wenzetu wa mkoa ule kwa shangwe kiasi ambacho ukitoka unahisi kweli Allah subhanahu wa ta'ala kumbe kazi yetu ameikubali. Umma wa Muhammad ambao hautufahamu, umma wa Muhammad ambao hawako na sisi mkoa mmoja, umma wa Muhammad namna hii wanatutamani, namna hii wanatupenda, namna hii wanatuenzi, namna hii wanatuonyesha heshima ya hali ya juu. Pakataka kutokea mgogoro mdogo baina ya ndugu wawili wa Kiislamu. Mgogoro wenyewe si mgogoro. Tumefika kwenye saa 11 jioni. Huyo mmoja kaandaa chakula cha usiku na mwingine kaandaa chakula cha usiku, vyakula vikagongana. Saa ngapi wamepata habari kama sisi leo tunalala Kahama? Kwa sababu alhamdulillahi rabbil alamin. Nikakumbuka kauli ya mwanawachuoni mmoja aliposema, fali an arafa at-tarikhu awsan wa khazraja falillahi awsun qadimuna wa khazraju fakun min haula'i alhawariyin wal ansari linusrati dini alaziz alghaffari wa linusrati an-nabiy almukhtari. Ikiwa tarehe ya Kiislam, history ya Kiislam inatambua uwepo wa majemedali katika wanafunzi wa Mtume Muhammad, Aus na Khazraj, waliokubali kusilimu na kupatana kwa ajili ya Mtume Muhammad, basi tusikate tamaa. Aus na Makhazraj wengine bado wapo, angali wapo katika umma huu wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo alhamdulillah tukapata mapokezi mazuri. Tulipoondoka alfajiri ya siku ya pili yake ya Jumatatu tarehe 6, tukaelekea katika wilaya ya Muleba. Lakini kuna pahala panaitwa Kasharunga. Waislamu wakatudaka pale juu kwa juu, tumechoka, tuna usingizi, tukapokelewa na tukawekewa muhadhara. Ratiba haionyeshi hivyo, lakini Waarabu wanasema ukiingia unaingia kwa amri yako, kutoka tena hautoki isipokuwa kwa amri ya wenzako. Tukawa tumekubaliana nao, tukawapa salamu kidogo, wakatuelewa, wakatuachia, tukaelekea Muleba mjini, ambapo kule Kasharunga tuliwakumbusha hadithi moja ya Mtume Muhammad iliyoeleza zawadi 4 watakazopewa wanaopenda kusikiliza mawaidha ya Allah na Mtume Muhammad. Muleba mjini tukawapa muhadhara katika uwanja ambapo umati wa Muhammad ulifurika pasina kutegemea kama kungelikuwa hivyo. Anwani ya darsa tuliyowapa baada al-asri mpaka magharibi yenye anwani hii, hizi ndizo maradhi ya Waislamu wa sasa, au haya ndio maradhi yetu Waislamu wa sasa. Tuna maradhi mengi sana, tunamuomba Allah tuponye maradhi yetu, na utayaona hayo maradhi katika muhadhara ule. Kisha tukatoka hapa tukaelekea katika kijiji kimoja. Ilikuwa ni safari ya vijiji hadi vijiji, takriban vijiji kama 6. Lakini nimejifunza jambo moja, ndugu zangu Dar es Salaam, tusifanye mchezo. Ndugu zetu wa haya wako vizuri kweli kweli katika dini, na wakishika dini wameshika dini. Nyinyi pengine mtakutana na wawili watatu wasiokuwa Waislamu wako Dar es Salaam hapa na wanafanya vitu ambavyo pengine sio sahihi kabisa, basi msiwahukumu watu wote. Vijijini mimi nakutana na Uislamu ulioimarika, Uislamu wa kujitambua. Katika kijiji kimoja kinaitwa Nshamba, na ni kweli shamba.
Lakini Allah akatujalia tukawakumbusha aya ya Qur'ani iliyomtaka Mtume Muhammad awafanyie masahaba zake au umma wake mambo matatu. Tukatoka Nshamba tukaenda Kishanda, ambapo pale Kishanda mvua ilipiga kiasi ambacho muhadhara ukavunjika, tukaingia msikitini na kukawa na giza kubwa sana, hata vijana tuliokuwa nao kudhibiti zile mihadhara wameshindwa kuchukua ule muhadhara kwa sababu ni giza totoro kabisa. Tukawakumbusha juu ya umuhimu wa ibada. Tukatoka pale Kishanda tukaelekea Izigo, kijiji hadi kijiji hicho, ambapo tukawakumbusha Waislamu waumini wanavyotakiwa kuishi. Tukatoka hapo tukaenda Kamachumu, ndio tukalala pale Kamachumu, na tukawakumbusha Waislamu juu ya yale ambayo Allah ameyaamrisha kwa waja wake. Lakini muhadhara wetu wa mwisho tukaufanya Bukoba mjini, ambapo pia maandalizi yake na namna Waislamu walivyokuwa na hamu hatukutegemea, kiasi ambacho tumetia nia na azma mwezi wa 6 tutawarejea na kuwapa muda mkubwa insha Allahu Taala. Muhadhara wetu ulikuwa ukizungumzia uharamu wa kula nyama ya Muislamu. Ndugu zangu, tukipotea katika mimbari hii basi hatupotei tukatafuta kurelax, sijui kwenda kutalii kupumzika, angalau tukaenda kupata jua ya bichi. Hapana, kazi ni hii hii insha Allahu Taala, ila mpaka Allah atakapotuingiza kaburini. Tunakuombeni mtuombee dua atuimarishe katika kazi hii. Tuombeni dua Allah atupe ikhlasi, ndio kitu cha kwanza katika dini hii. Allah atupe afya njema, Allah atupe ufahamu ulio mkubwa, Allah atujalie tuwe wenye kuelimisha umma wa Mtume Muhammad, Allah tujalie tuwe wenye kuunganisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna maajabu kadhaa nimeyaona katika mkoa ule wa Kagera, maajabu ambayo nitasimama baada ya khutba inshallah kuyaeleza, kisha nitamwacha katibu ayaeleze. Sijapatapo kuona katika mkoa wowote. Alhamdulillah, Allah ameturuzuku kutembelea mikoa zaidi ya 18 katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika mkoa huu tumeona maajabu ambayo hatujapata kuona. Wapi huko? Ni huko Kagera kwa ndugu zetu maarufu kwa kabila ya Wahaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Allahumma innana nas'aluka al-afwa wal afiyah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم ارزقنا الإخلاص يا أرحم الراحمين. اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة. اللهم اشفنا واشف مرضانا، وارحم موتانا، وعافي مبتلانا. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا يا ربنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم عليهم دائرة السوء، اللهم عليهم دائرة السوء. أرنا فيهم عجائب قدرتك، أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Baada ya kusema hayo, kama alivyotangulia kusema shekhe kwamba tulikuwa katika ziara ya mkoa wa Kagera. Maana watu wengi wanajua, hata ukimuuliza Sharifu hapo atakwambia Bukoba ni mkoa, kumbe hajui kama Bukoba ni wilaya. Watu wengi ndio hivyo, wanajua Moshi ni mkoa. Moshi sio mkoa, mkoa ni Kilimanjaro. Sawa si sawa? Kwa hiyo tulikuwa katika mkoa wa Kagera na katika miongoni mwa wilaya zake Bukoba, Muleba na Karagwe. Kwa nini hatukufika Karagwe? Nadhani inshallah Sheikh ataweza kuyaeleza. Maana rafiki yangu mmoja anasema Sheikh Kishki akiongea huwa anamfilisi mtu anayefuata. Sasa mimi mwenyewe kashanifilisi. Kwa inshallah muda huu sasa Sheikh kuna yale ambayo ameyaona kule Bukoba au Kagera kwa ujumla. Basi inshallah mukhtasari huo, na baadaye kama itakuwa muda unaturuhusu tutaweza kuzungumza au kuongeza chochote. Inshallah Sheikh Nurdin, tafadhali.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, hatuna budi ya kumshukuru Allah ambaye bila ya yeye hakuna anayeweza kufanya chochote. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kumaliza khutba yetu ya Ijumaa salama, na pia tumshukuru Allah kwa kutujalia kumaliza sala yetu ya Ijumaa salama, na tunamwomba Allah atupokelee daiman wa abadan ibada zetu. Ndugu zangu, kama ambavyo nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa khutba yangu, leo kidogo nimechelewa, kwa hivyo sikutaka tena muda uwe mrefu zaidi, nikaona niache kiporo nizungumze walau baada ya salah kueleza mawili matatu ambayo nimeyaona na yakanivutia na hata kunistaajabisha na kunishangaza kutokana na ndugu zetu wa mikoa ya huko. Sisi tunaita ni mikoa gani huko? Bara, ukanda wa Ziwa. Tumekuta mashallah kuna mambo ambayo yanavutia. Katibu anahofia nisije nikamfilisi, yani mimi nikasema kila kitu, na kiprotoko mimi sitakiwi kusema kila kitu, madama yeye ni katibu wa da'wa, yeye atasema yale ambayo atajaliwa kuyasema juu ya salamu kutoka kwa Waislamu wenzenu huko mkoa wa Kagera na wilaya zake Muleba, Bukoba mjini na vijiji mbali mbali. Ndugu zangu, kabla ya kusema chochote, mimi nilitaka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa, safari yetu alhamdulillah imefana, na wallahi nitasema kama alivyosema mshairi mmoja, kumshukuru Allah na hata kumsifia Allah. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika mashairi yaliyo mazuri kabisa, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, haujaniadhibu hata pale ambapo nilipokuwa na kukosea. Mimi naamini hakuna kiumbe ambaye hajamkosea Allah, yupo. Tumemkosea na tunaendelea kumkosea. Sawa jamani? Anamwambia hatta kaanna isaati ihsanu, mpaka inafika sehemu mabaya yangu sasa kwako wewe unayafanya kama nakutendea mema, sikutendei ubaya. Kisha akasema minka tafadhulu watakarrumu waridha anta alilahu almun'imu almannanu. Mshairi akaendelea akasema, ya Rab, ikiwa Firauni aliyesema ana rabbukumul a'la, ulimpa upendeleo na ukamfanyia huruma, ukamtumia mitume wawili Musa na Harun, na hukuambia nendeni mkamkate shingo lake, bali ukawaambia faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkampe maneno laini. Fama bali ana alladhi aqulu laka daiman wa abadan subhana rabbiyal a'la. Anasema itakuwaje mie ambaye daima katika sijda nasema subhana rabbiyal al-a'la. Firauni kasema ana rabbukumul a'la, mie ndio Mungu mkuu. Nasi tunasema katika sijda ametakasika Mola wetu aliye mkuu na aliye juu zaidi. Sasa ikiwa sisi tunakwambia hayo na Firauni kakuvua uungu na ukamfanyia huruma, itakuwa sisi ambao daima tunakutukuza katika sijda na tunakiri wewe ndio Mungu mkuu, manake nini? Manake tunaamini huruma zako daima zitakuwa na sisi. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah. Hakuna safari ambayo Allah ameturuzuku isipokuwa ndani yake anatupa faraja, ndani yake anatupa heshima, ndani yake anatupa sharaf iliyo kubwa kabisa. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo yote. Jambo la kwanza ambalo nataka kulisema, safari yetu takriban tulikuwa watu kama 10. Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru baadhi ya ndugu zangu niliokuwa nao. Tuna ndugu yetu Khalifa Ibn Abdullah ambaye Masha Allah tabarakallah ametoka mbali, kavuka maji visiwani kuongozana nasi katika dawa yetu, na hata kufikia hatua wakati mwingine kwa sababu anajua kuendesha gari akawa anaikamata gari yeye mwenyewe, tunaenda naye kila pahala. Lakini pamoja na yote haya kwamba kila tunapofika kwa mapenzi ya Waislamu wanatuvamia na kutupa mikono na kutugombea. Huwezi jua kwenye wazuri pia kuna wabaya, akawa yani wanasema ni bodyguard aliye mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ampatie ulinzi kutoka mbinguni. Hapa duniani kila anayemtaka kwa shari, Allah ampatie bodyguard wa kuwashughulikia wenye shari hao. Lakini pia tumuombee babake mzazi mgonjwa sana, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, na Mwenyezi Mungu awape na wao subira katika kumuuguza, na Mwenyezi Mungu sote atupe rehema zake na aturuzuku siku ya kiyama janna yake. Lakini bila kusahau ndugu yangu Khalid Ali ambaye mashaallah tabarakallah daiman wa abadan amekuwa pamoja nami katika ziara mbalimbali. Mashaallah ni kijana anaipenda dini na anatupa heshima kubwa sana, na tunakuwa naye safari hii. Yeye na Sheikh Khalifa walikuwa wakishindana katika kutuchunga na kuwa pamoja na sisi, na yeye ameacha mengi katika mambo yake, familia yake, kwenda kuungana na da'wa. Leo kumkuta kijana mfanya biashara, kila mmoja na mathna wawili. Unajua kuwa na mathna tu peke yake ni sawa na unaongoza kijiji kizima, unajua eh?
Takbir.
Huyu rafiki yangu siku nyingine pressure nampandaga, nampeleka hospitali, mimi pressure imempanda, nasema wanawake wananichanganya. Kwa hiyo ni hatari ukimongoza mwanamke mmoja sawa na umeongoza watu 100, wanawake wawili watu 200. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Khalid na yeye amlipe kila la kheri, ambariki katika maisha yake. Mzazi wake alitangulia mbele haki ya Allah, kwa haya anayoyatenda yeye iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kumpa zawadi yule mzazi na kumuingiza peponi, na mzazi aliye hai Mwenyezi Mungu amlindie inshallah. Lakini pia kuna ndugu yetu kutoka Mombasa, yeye kusikia tunakwenda kidawa akona hata na mimi nataka kuja huko. Ni Mkenya, mtu wa Mombasa, anapenda dawa kazi yake, katufata, kaacha kila kitu chake, alikuwa mgonjwa na yeye katufata hivyo kidawa dawa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amfungulie na yeye. Ndugu zangu, nataka kusema mambo mawili. Jambo la kwanza, shida ambayo tumeipata katikati ya pori. Inawezekana habari hizi zimeandikwa andikwa katika baadhi ya vyombo vya habari ikawa si sahihi sana yale yaliyoandikwa. Usahihi ni kwamba wilaya ya Karagwe walitualika siku nyingi sana katika jitimai na katika maeneo mbalimbali.
Safari hii tukaona tuwaitike. Tulipomaliza muhadhara Alhamis baada salati al-maghrib saa 1 usiku, tukaanza safari tukalale wilaya ya wapi? Karagwe. Na yupo kijana wetu kutoka Karagwe hapa Yasini. Nitumie fursa hii kumpa pole na hata kumtaka radhi kwa niaba ya Waislamu Masjid Ihsan na msafara wetu kwa ujumla, kwa sababu ndio kwao alikozaliwa, na huko watu walifanya maandalizi. Kina mama hawajalala, aliangushwa ng'ombe, ng'ombe yule kaishia kuliwa na wengine, wageni walioandaliwa hawakula ng'ombe yule. Unajua ukimwandalia mgeni wako afa hakutokea mtu yoyote ambaye ana roho nzuri, ana nature ya ukarimu, lazima ahuzunike. Tumeshindwa kwenda katika wilaya yao pasina sisi kutegemea, na hatukupenda iwe hivyo, kwa sababu tulishakuwa tayari kukata mapori kilomita ngapi Yasini kutoka Bukoba mjini mpaka kwenu kule? 150 200 takriban. Rough road. Ukiambiwa 200 rough road ujue sawa sawa na 400. Sawa eh? Ni pori unaweza kuikanyaga, tairi ikipiga gari ya kwanza ikitembea, yani ile poda yote iko kwako, inakubidi wewe usimame. Taa hauoni mbele mpaka yule atangulia dakika 2-3, upepo utawanye ile vumbi, ndipo nyinyi mnaweza mkafanyaje? Mkatembea. Tulikuwa tunatembea katika kipindi kigumu sana. Wallahi tunapata shida yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo gari yetu ikaanza kuharibika. Ikakata fan belt. Watu wa magari mnajua. Gari kawaida hizi Land Cruiser zinakuwa na fan belt mbili nafikiri. Moja ikakatika, moja mbili khali zilikuwa. Zote mbili zimekatika. Sasa wenyewe wanakuambia fan belt ikishakatika, ina maana ile feni inayopooza injini na vitu vingine, ina maana ile injini automatic inaweza kuharibika na gari inachemsha, sawa eh? Ufuaji wa umeme haupo, alternator haufanyi kazi tena. Kwa hiyo gari.